Mungu ametubarikia ili tuweze kuleta neno kwa wageni wetu. Naitwa Mchungaji Ogutu. Ngwĩciria nginya ũcio ũrenda MCA nĩ anjũĩ no arĩa tũtarĩ twacemania. Naitwa Ogutu, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na mimi ni mchungaji pale Gilgil Town. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Era mũhunjia nĩ mũhunjia ũtarĩ mũhonoku, nĩkĩo ndauga nĩ honokete. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa kĩ? Kuna watu wataenda mbinguni waseme, "Bwana, tulifanya miujiza kupitia jina lako na tukaombea viwete wakatembea na tukafanya mambo makubwa sana kupitia jina lako," lakini Mungu atawaambia, "Nendeni." Ureciria ni makabiri marerwo ũguo? Ni makabiri marahonia andũ? Si ni wachungaji kama sisi? So naambia Bwana nisaidie sana nikae katika njia zake ambazo zitafanya mimi mwishowe nikaurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nilitumwa hapa na Deputy Bishop niweze kuleta neno, na nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Nimesema jina langu kwa sababu linakuwa mzito, linasalika haraka. Naitwa Ogutu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Si hiyo imetosha? Leo nataka kuleta neno ambayo inazungumza kuhusu chumvi ya dunia. Ithuĩ twĩ cumbĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Naona ya kwamba hapa mnaelewa Kikuyu, hata mimi najifunza tu polepole. Kwa hivyo nitaongea Kikuyu kidogo, kisha narudi kwa Kiswahili kidogo. Maandĩko mauga atĩ ithuĩ twĩ cumbĩ wa thĩ. Sisi ni chumvi ya dunia. Na naomba nisomee lugha ambayo inaeleweka ya Kikuyu kama kuna ambaye ako na hiyo Biblia. Kuna ambaye ako na Kikuyu? Nisomewe tu kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 13. Yangu ni ya Kizungu, naweza somewa Kiswahili ama ya Kikuyu na nitafurahia sana. Mathayo 5 mstari wa 13. Wani imefika pale. Mathayo 5 mstari wa 13. Hapa ndipo na ambapo tunaona. Wacha tusomee ndio kosa niendelee kuelezea. Tusomee tu mpendo wetu.
Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ.
Sisi ndiyo chumvi ya dunia.
No rĩrĩ, cumbĩ ũngĩkorwo nĩ ũthirĩte mũcamo,
Lakini kama chumvi imeisha ladha,
wacoka gũcamithio ta cumbĩ nakĩ?
Itafanywa ladha kwa njia gani?
Ndũrĩ bata o nakĩ.
Haina haja tena.
No gũteo ũteagwo.
Sasa ni kutupwa, huwa inatupwa Na kukanyangwa na watu.
na ũrangwo nĩ andũ.
Haya, sisi tunafikisha tu hapo. Sisi ni chumvi ya dunia, na maandiko imesema ya kwamba ithuĩ twĩ cumbĩ wa thĩ. Kwa nini ikatumia mfano wa chumvi? Ukiangalia chumvi inajulikana kwa sababu ya kuweka ladha kwa chakula. Cumbĩ ũmenyekaga nĩ ũndũ wa mũcamo waguo. Mwathani arogocwo. Kwa sababu gani? Chumvi imetumika kwa maandiko, kwa maana tunajua chumvi ni ya kuongeza ladha. So jambo la kwanza tutaangalia kazi ya chumvi ni gani na kwa nini sisi tuwe chumvi. Kitu ya kwanza, chumvi inatumika kuongeza ladha kwa chakula. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tondũ maandĩko nĩ mauga twĩ cumbĩ wa thĩ rĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna mũcamo mwega mbere-inĩ ya Jehova. Mwathani akumio. Sisi ambao tumeokoka tunafaa kuwa na ladha ya kiroho. Mũkristiano ũtarĩ na mũcamo ti mũkristiano, nimekataa hiyo. Ndũngĩnjĩra atĩ wahonokire mĩaka ya 1970 no ũkĩũrio kana nĩ waina rwĩmbo ndũĩ, kana nĩ waruta ũira ndũrĩ na ũira. No nginya ũkorwo wĩna ũira, na ũira ũcio nĩguo mũcamo waku. Bwana asifiwe sana. Ladha ni gani? Ukiingia katika kanisa, ni hatua gani ama ni nafasi gani wewe unaingia? Kwa maana chakula ikipokea chumvi no nginya irio icame. Waingĩra kanitha-inĩ rĩ, kanitha nĩ kũgĩa mũcamo? Kĩu nĩkĩo kĩũria ũbataire kwĩyũria. Arogocwo Ngai. Kwa maana maandiko imesema ya kwamba sisi ni chumvi.
Saa hii ukichukua chumvi urushe kwa chakula hivi tu, chakula inabadilika hapo hapo na inaongezeka ladha. Je, ukikuja kanisani, uwekwe kanisani, kuna ladha itapatikana? Kwa maana maandiko imesema ya kwamba na sisi ni chumvi na wĩra wa cumbĩ kuona namba ĩmwe nĩ kuongerera mũcamo. Ndimenyaga kana ngwatanĩro ũthiaga, hiyo shirika unaenda, kama huwa unaongeza ladha katika maombi ambayo huwa unaenda, kama unaongeza ladha. Ona group iria tũthiaga nĩ ũgĩaga mũcamo kũu. Bwana asifiwe. Si hata Kobato tunaendaga. Je, kule kuna ladha ya Ukristo? Kuna utofauti yako na yule ambaye hajaokoka? Yule ni mtu ambaye hana chumvi. Je, ukienda pale huo unaongeza ladha kwao? Ama kazi ni kusema economy imetumaliza hii sasa. Sasa wewe ndio unamaliza wale wengine badala wavumilie. Sasa hii maisha sijui inatupeleka wapi? Hapana. Sisi ni chumvi na chumvi ni kazi yake ni kuongeza ladha. Mahali ambapo hakuna ladha katika familia, ongeza ladha mahala pale. Mahali hakuna ladha katika taifa la Kenya, ongeza ladha mahali pale. Wacha kuonekane mabadiliko baina ya watu ambao wameokoka na wale hawajaokoka. Wacha kuwe na tofauti. Utofauti wetu ni gani? Tuna Kristo. Ũcio nĩwe ũtũmaga tũkorwo twĩna mũcamo mwega wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Kristo ndiye amefanya tukawa na ladha. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Warumi 5 mstari wa 10, maandiko inasema ya kwamba na sisi tulikuwa maadui wa Mungu kwa sababu ya dhambi tuliyofanya kwenye shamba la Edeni, lakini Kristo akatolewa akafa juu yetu, tukafanywa marafiki na Mungu wetu. Hiyo urafiki ni ladha ilipatikana pale. Wewe no ina mũrata ũtarĩ mũcamo mwega. Unaweza kubali kuwa na rafiki ambaye hana ladha? Hakusaidii, hakufanyii nini? Eh? Jambo la pili, chumvi inatumika kupreserve. Sisi itwa tene no makwire gatheri karugwo wega rĩ, eh? No nginya gaitĩrĩrio cumbĩ harĩa ũguo igũrũ. Eh? Si mnaelewa hiyo? Githeri ikipikwa vizuri lazima imwagiliwe chumvi pale juu ili chakula ama hiyo githeri hata ukiwa na joto haitaharibika haraka, kwa maana chumvi imetumika kupreserve. Wakati friji iko imekuja, wamama wetu wa kitambo walikuwa wanakausha chakula vizuri, alafu wanamwagilia chumvi juu. Hiyo chumvi na prevent germination ambayo ni germs isiingie ndani na moisture yake isifanye chakula iharibike. So chakula hicho kitakaa hata kama ni siku 3 bila kuharibika. So chumvi inatumika kusaidia kusiharibike maneno. Arogocwo Jehova. Wewe ukiingia katika familia ambayo imeharibika, wewe unaharibu ama unatengeneza? Unajua kuna mtu anaweza mwambia, hey, unajua kwangu kumeharibika, mzee amekuja akiwa mlevi, hasomeshi watoto, badala ya wewe kumvumilia unamwambia Ngai ona wĩ hinya, ũrĩ o kũu, ũrĩ o kũu, ũrĩ o kũu, okorwo nĩ ingĩathire tene, wewe ona wĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Badala ya kuongeza chumvi na kufanya yule dada asiharibike, badala ya kumuhifadhi, wewe ndio unaharibu boma zao. Kama wewe ni chumvi, mwambie kuwa na Kristo ndani yako. Eterera Ngai, hata ukiharibika leo, kesho kutakuwa kuzuri. Mtoto mzee kama hataokoka leo, kesho ataokoka. Lakini siko ndo kisemaga ndimenya sijui mzee wangu ni namba ngapi. Nimenya ndahikirie muthuri namba ĩrĩkũ ĩno, ndahikirie muthuri namba cigana. Wachana na namba, wewe hifadhi huyo mzee. Because the work of salt, it is to preserve. Preserve that child. Huyo mtoto ambaye unaona ni mkaidi, preserve, muhifadhi. Lakini si kazi yako mzazi kupagua watoto hata nyumbani. Eh? Kwa sababu unajua ule Disemba imekaribia. Unajua yule ambaye anakujaga na cotton budget vizuri, ndio unajua kuangalia. Lakini wacha niwaibie siri. Hapa wazazi wengi, kama kuna watu wamefanya mwe prayer warrior, nikimwona kile gyaku kihana jamba, sinaona kimundu kiria kiũru nikĩo gĩtũmĩte ũhote kũhoya. Nĩ maita maigana wanathioma nĩ ũndũ wa mwana ũcio waku mwega? Twarie ima. Nĩ maita maigana wanarikĩra mahoya-inĩ, Ngai Ririkana Kamau wakwa ũcio ndagera bajeti ũkarikĩra wega, no ũrĩ mũru ũiguaga nĩkĩanyitwo nĩ thigari na kũu kĩrebi, ũkauga Ngai wa kĩgongona honokia mwanake ũcio wakwa Ngai. Uhorere tayari ũguo, unasikia sasa wakati umetulia, unasikia na yeye sasa ameenda akaiba mahali, eh? Na mahali ameiba amepigwa vibaya sana. Kama ulikuwa katika starehe hauombi, mtoto anafanya, mtoto huyo anakuwa kama shock absorber, kazi ni kukuchuna kila wakati. Wakati umekaa starehe anafanya kikitu, unarudi kanisani kwa magoti mbio. Huyo mtoto ambaye unaona kama ni mbaya, muhifadhi. Huyo ndiye amefanya ukakuwa prayer warrior hata kuliko yule mtoto mzuri. Na nimekuambia enda uchunguze ni mara ngapi umewahi ingia katika deep prayer kwa sababu ya mtoto ule mzuri. Lakini yule mbaya agũtonyagia mahoya ma kũrikĩra nginya umagwo nĩ ngoro. Ngai ririkana nginya ũkaigua nĩ wambia gũthioma. Mwathani arogocwo. Amefanya ukasama katika maombi. So huyo muhifadhi vizuri. Kama watoto wote wangekuwa wazuri hapa, pengine hatungekuwa na maplayer warrior. Ungekuwa unaomba nini na una shida? Watoto ni wazuri, unakula vizuri, unalala vizuri, lakini ana make sure kuna yule ambaye ataweka kando wa kufanya uwe na ladha. Wakati umekuwa starehe, ona wewe ndio kuhoya nĩ ũndũ wa kũhũna. Unajua saa hii kuna mavuno hivi, maharagwe iko sawa, viazi hatuko tumemaliza, mahindi ndio hiyo, unapika githeri, hata utosheki, unaweka mitugo ndani ya githeri, hautosheki, unaongeza mayai mbili ndani ya githeri. Sasa niambie, huyo mtu for sure umetoka shamba umechoka, si umechoka kabisa, alafu githeri imeiva, utatangulia na nini? Mutungo. Na no ũrĩ wahoera mũtungo waku maciaro guoko igũrũ, nĩ ũrĩ wahoera mũtungo ũkĩrĩa guoko igũrũ. Kama kuna msimu watu waombagi ni msimu wa mavuno. Kama ukukumbuka mũtungo na ile mayai mbili ulikuwa umerusha kwa githeri, githeri utakumbuka kuombea. Ni kumaanisha utakula hii mutungo kabla githeri ive. Sasa unakongoa polepole ukikarangaga chakula. Alafu niambie mtu amechoka, akule hiyo githeri, akule hiyo mutungo na ile mayai mbili alikuwa amerusha. Alafu akae kwa TV ajiangalie itagalia usiku. Mũndũ ũcio akomaga hau hapo ataamuka kwa sababu ya kuumwa na shingo hau. Ũtamenyaga ta njĩra mũndũ mũhũnu mũnogu gatoro karĩa gagũka hau nĩ mũru nginya gũkĩra mũrimũ. Huyo mtu ameomba akikula? Hapana. Ameomba akilala? Hapana. Aturagwo nĩ ngingo iga hau nĩ ũiguaga thaa 9 cia ũtukũ okĩra, haiya haiya kaĩ gũtukire, haiya haiya, anakimbia kwa bedroom. So bedroom, kwa sababu alilala kwa kiti sana, ataenda bedroom alale masaa machache, ndakumenya gwĩkĩa na nĩ mwandĩke wĩra wabici ya andũ kwa sababu hakutosheka usingizi kwa kiti, eh? Huyo sasa ataenda alale kwa kitanda dakika kidogo, bahati mbaya achelewe, ataamka apige blanketi teke, amke aanze kujitayarisha, hata ataomba kiamu. Si unaona huyo mtu bado anaepuka kuwa raha. Sasa Mungu ana making sure ni akurehera kiundu gĩ stress ona ũgerete guothe ndũngĩrĩa. Kama hutaki kufunga, kuna vile vitu vitafanya ufunge cha lazima. Kama hutaki kuomba, kuna vitu zitafanya uombe cha lazima. Lazima uwe radha. Si ulikubali kuwa chumvi? Lazima kuna vitu zitafanyika katika maisha uwe radha. Bwana asifiwe. Mimi nasemaga wewe kosa kupigia Mungu magoti kwako. Unaona hapo kwa kitanda haupigagi magoti ukiomba hapo. Kuna siku t-shirt ama vest ama slippers itapotea chini ya kitanda, utapiga magoti kuangalia vest. Utapiga magoti kuangalia t-shirt, lakini Mungu umpigi magoti no aturia no aguturiria Ngai. Kataa kukesha. Kuna siku kahoma kale ya kufungika mapua kata kushika 3 hours usiku ukagabata gitinga utuku mugima ũracio ũgakoma mũthenya ũcio hauwezi. Kwa sababu gani? Umefanywa radha, lakini hautaki kuutilize ile uradha. Kwa maana chumvi imesema ya kwamba kazi yake ni kupreserve. Umefanywa chumvi ili upreserve kiroho, roho yako ipreserve isione na ule mbaya, ndiposa unakuwa chumvi, ngoro yako ndĩgathũke. Si unaona tukiweka chumvi chakula pa chumvi pale kwa githeri juu baada ya kupika, sinakaa sana bila kuharibika. Wewe ni mara ngapi mnaharibikaga?
Yeah. Sunday ndio unaona wamama wanaongeaga sauti inatokaga hapa. Unaona hapa? Akiongea, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kanisani sauti inatokaga hapa. Mwathani akumio Jehova, ainĩrwo Mwathani, aroinĩrwo rĩngĩ, ainĩrwo rĩngĩ, akumio Ngai. Aragia akĩhutia haha, no weekdays. Sauti yumaga gũkũ. Rĩu ndiumaga haha. Haitoki hapa. Sauti weekdays inatoka wapi? Joelo, mkuta wakati shamba imekuliwa na ng'ombe ya jirani. Hapo ndipo anaweka Ukristo kando, sauti inatoka hapa. Na ukiona mũtumia agĩka ũũ, ta mweherere ũcio. Mweherere, tondũ ciugo iria arenda gwakĩrĩria hau, ukiona amejishika hivi, nĩ ciugo arakĩrĩria, etereire mũhutie ũguo. Sunday sauti inatoka wapi? Lakini weekdays huko kwa Joelo. Kwa nini chumvi ibadilike na chumvi ifai kubadilika? Kwa nini chumvi iwe na ladha Jumapili peke yake na chumvi inafaa kuwa na ladha kila wakati? Chumvi watendo kwa na msemo Monday to Sunday, sio Jumapili peke yake. Kama ni wasee kama mimi, Sunday ndio najua kutembea, mgongo nabadilisha style, koti sijui nafanya kwa vifunguo. Bwana asifiwe sana. Paka walking style inabadilika, lakini Sunday weekdays kujijaza mtaani. Kwa nini chumvi ibadilike? Cumbĩ ndũbataire gũcenjia mũcamo. Atĩ ũkore cumbĩ Monday nĩ mũrũrũ, cumbĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ũracama cukari. Hapana, chumvi ipreserve ladha yake bila kubadilika. Na ndiposa maandiko yamesema ya kwamba chumvi ikikosa ladha afadhali itupwe. Bwana asifiwe. Salt can use to send away the enemies. Chumvi inaweza tumika kuondoa maadui. Bwana asifiwe. Kwa mfano, miaka ya kitambo, sijui kama siku hizi kunakuwa na siafu bado. Nyandarua tunajua zinakuwa huko kwetu sana, Nyandarua huko. Masaa ya usiku, wakati siafu amekuja, ulikuwa unapata mama anaweka boundary ya kitanda na chumvi ili siafu asivuke pale, kwa maana siafu ingiona chumvi ilikuwa inahepa. Sasa wewe umefanywa chumvi ili adui akikuja katika boundary yako akuone ahepe. No ngĩona ngoma gĩgũkuhĩrĩria, we menye mũcamo raga wa cumbĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe. Kwa maana chumvi, ona hata ile snake wewe ndino ukiweza imwagilia chumvi gakunji kagathira gothe. Kwa maana chumvi inatumika kufukuza maadui. Wakati umekuwa na ladha, utatumika kumfukuza adui shetani aondoke karibu na maisha yako. Lakini si utoe ushuhuda hapa, Mwathani akumio, akumio Jehova hoerai niĩ ndiramenya nĩkĩ tũronania na ngoma. Sasa unaulizana nini na shetani? Na ukiwa chumvi shetani hawezi kukuuza. No ngoma iria ikoragwo igĩtica andũ nĩ cia andũ meĩtithanĩtie nacio. Unajua kuna mapepo ambazo tunajitanisha nazo, mnazijua? Yeah? Ni moshi. Kuna zile mapepo tunajitanisha nazo na zinakuwa zetu. Nasikia mama akikasirika kama mzee. Wewe, huyu ni kana ngoma cia gwake. Huyu ni kana ngoma cia gwa. Hiyo ngoma ya kwake ndio tumemiliki na ikawa zetu. Na ule mwingine unasikia sasa nimekwambia sasa maneno inatoka hapa weekdays. Hutia rĩngĩ menya kwa ngoma ciakwa ikinyĩte. Cikinyĩte kũ? Cikinyĩte kũ? Cikinyĩte kũ andũ a Ngai? Nĩ ngoma irĩkũ icio twĩigĩire andũ a Ngai? Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na tũkorwo twĩna mũcamo mwega thĩinĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na tukaona ya kwamba chumvi inatumika kuondoa maadui katika maisha yetu. Kuna maadui ambao ni maadui ya magonjwa. Hiyo wakati tutakuwa na ladha ya kiroho, magonjwa yataondoka. Bwana asifiwe sana. Wakati umekuwa chumvi, adui ambayo ni ya fitina na masengenyo haitakukaribia. Mimi kama kuna mtu huwezi sengenya naye mtu ni mimi. Hata my mother anajua. Anajua vizuri sana. Tondu riko nĩ rĩrĩa rĩatuĩkire industry ya kwaria ndeto ciene. Unakuta jikoni rĩrĩa riko rĩtogete, menya he cia mũndũ iraria. Nginya akariganĩrwo kũhuha mwaki. Wakati unaona moshi umetoka hivi jikoni, jua iko maneno ya mtu na akilio kuliko ugali. Ati Ngima ndingĩhota gwĩtete wa Kamau nĩ aranjĩkire ũnda nĩ ma mathani ũyũ angĩgweta wa Kamau na thaa icio tũraria kahora no gĩcagi nyũmba cikuhanĩrĩirio wa Kamau e harĩa, wa Kĩmani harĩa, nĩ maneiba nĩ matata na wa Ngũgĩ harĩa. Rĩu wagweta wa Kamau mwaragia na mĩheehũ, wa Kamau rĩ ndonire na nĩkamĩra atĩ wa Kamau ndũtige kũgweta andũ ũtukũ ithe tiwe wanjĩra wa Kamau. Akiniambia usigwete wa Kamau, si ananiambia wa Kamau ati wa Kamau amefanya nini? Ati wa Kamau amefanya nini mama? Na wa Kamau wako wapi? Hapa kwa fence. Unadhani atasengenyana na mimi next time? Wakati mwingine ukiwa chumvi, masengenyo haitaletwa kwako. Wakati mwingine ukiwa chumvi, kuna fitina ambazo ni za kiadui zitaondoka kwako, kama vile ambavyo unaweza mwaga chumvi kwa siafu, siafu ziondoke. Watuĩka mũcamo, niĩ reke ngwĩre, ũngĩndehera mũcene gwakwa ngũkũrutĩra wĩra mathaa macio, ndũgacoka kũu rĩngĩ. Hata ukiona mtu anakuja kwako na mshene mbaya mbaya, mtolee ushuhuda. Umake sure umemtolea 30 minutes, utakaranga rĩngĩ. Ati ukiona na mtu ukipatana naye kila wakati ni fitina, kila wakati anakuambia za wenyewe, make sure ukipatana naye uwe wa kwanza kumtolea ushuhuda, umtolee dakika 30. Atakwambia nilikuwa na haraka, kuna mahali nilikuwa nafika na hakuna mahali alikuwa anaenda, ni mshene alikuwa mbele. So wakati umekuwa chumvi, kuna maadui watakuondokea, kama vile maandiko yamesema kwenye kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 13 ya kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Niĩ ndĩrahoya tũtuĩke na mũcamo mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Si tuwe na ladha mzuri katika jamii. Si tuwe na ladha mzuri hata nyumbani. Najua chumvi haiwezi danganyana ati haina ladha. Kwa maana ukilamba utasikia iko na ladha. Na mbona sisi tunadanganyananga? Kuna ule mama ambaye alikutwa na Elijah akaulizwa ni nini umebakisha kwako? Akasema mimi nimebakisha unga tu kidogo, mafuta tu kidogo. Hata nateka kuni mimi na mwanangu tule tufe. Imagine hata kukiwa na njaa ya miaka 3 na minusu, yule dada hakusema hana kitu. Alisema kuna kidogo nimebakisha. No ithuĩ ona tũrĩ arathime atĩa tugaga nĩ kũũru hingo ciothe. Gũthũkĩte we ũrona ũrĩa economy ĩratũtwara we nĩkĩ ndiona kĩ thaa ici nĩ kũũru, nĩ kũũru. Kama yule mama alisema, wewe Elijah, haujui ile njaa iko hapa ya miaka 3. Wewe huoni hakuna chakula? Sina. Yule mama pengine angekula chakula kile na mtoto wake afe hiyo siku. Lakini kwa sababu ya kuwa na ladha akamkaribisha mtumishi wa Mungu. You must have a sincere heart. Tiga kuga nĩ kũũru hingo ciothe, wauga nĩ kũũru gũgũthũka. Niĩ thaa ici ndĩrauga nĩ kwega mũno. Ni kuzuri. Ngwĩkithie mathabu ma ndagĩka 2. Tene rĩ na thaa ici rĩ, ni wakati gani sukari ilikuwa bei kali? Saa hii. Kitambo na saa hii ni wakati gani watu wanakunywa ndufia sana? Ni kitambo ama ni saa hii? Saa hii kila mtu unasikia umekuta chai unasema sukari weko wetagia ihenya muno. Kitambo na saa hii ni wakati gani viatu vilikuwa bei kali? Si ni leo? Leo viatu ni shilingi 1000, ingine 1500, ingine 2000, 3000, 5000 kulingana na uwezo wako. Na unapata ya kwamba hata tumetengeneza shule cia kuiga iratu haria tucibangaga. Tene warĩ na PM waigaga rungu wa metha, lakini leo umejaza viatu kwa nyumba unasema ni kubaya. Wewe acha kutudanganya wewe. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona ndĩrakĩrigwo tene kagwathiaga atĩa, tondũ a maitũ marĩmaga mĩgũnda ĩka ĩka, ũgakora ĩka 10 mumelima bila tingatinga. Na unakuta hiyo siku ndio ulikuwa unakula githeri ya white sana, niko mwatwaraga mboco maitũ. Mlikuwa mnapeleka wapi maharagwe? Na saa hii unalima kakuota kakukomboa ka plot 50 by 100 na githeri haiwezi kulika nyeupe. Lazima uweke ladha ya maharagwe pale, na unasema ni kubaya. Na saa hivi unakula chakula ya bei kali. Zamani tulikuwa tunakula vitu za white, vitu za white. Uji ni ugali, unga ugali white.
Githeri ni ya white. Chai ikipatikana ni nylon white. Hata majani ilikuwa ni shida kununua. Lakini saa hii Bwana ametubariki tukawa na ladha. Badala ya kumshukuru tunasema ni kubaya. Kuwa na ladha nzuri ya kushukuru jina la Bwana. Wakati Bwana amekuinua, hata kama umeinuka kidogo, mshukuru Bwana, mwambie ni asante. Hatuko wazuri kitambo. Eh? Na si Mungu tulikuwa tumekosea ya kutembea miguu tupu. Najua tunaona kama sikutembea. Ha? Lakini lazima tuwe na ladha, wapendwa, ya kufukuza uadui. Uadui wa maskini sometimes inaletwa na kutokuwa na ladha. Najua sometimes shetani anaweza kuweka mzigo mzito ndani yako ukose ladha ya kumwabudu Bwana, jipate katika shida ambazo hazitoki. Na kama kuna kitu kimesumbua watu ni roho ya madeni, imekuwa ikizunguka kila mahali. Unakopa hapa ili ulipe hapa, alafu baada ya kulipa hapo unakopa hapa ulipe hapa. Hii roho ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tuwe na ladha ndiũka kũruta ũira ngaruga wega, no ti kũrũgarũga andũ arĩa athingu na oreri ngona kamwarũrete na we rũgarũga una wĩna thiirĩ wakwa ngaigua ndacoka thĩ. Mwathani akumio. Waina ũguo ũkona warũ ũkiuga atĩ Ngai nĩateithagia andũ, wakamwokarigwo we ũrateithio na kĩ na wĩna thiirĩ wakwa wa matano ndũrĩ warĩha. Bwana tuondolee madeni, tuwe na ladha katika jamii, katika watoto wetu na katika taifa la Kenya. Bwana asifiwe sana. Ukisimama mbele ya watu unasimama ukiwa na confidence, lakini si ukiona mtu unabadilisha njia, kwa maana jua ulikopa mafuta kilo 2 mpaka wale hujawalipa, kazi ni kubadilisha duka. Ile duka lilikopa, unatoka hiyo, unabadilisha njia. Kama njia kwako ni hii, afadhali uzunguke na huku uepuke hiyo duka. Bwana tusaidie tuwe na ladha. Bwana asifiwe sana. Naendelea sana kwa haraka. Chumvi hukaa, salt can stay for long without expire. Chumvi inaweza kaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Inaweza kaa sana kwa duka bila kuharibika. We are the salt of the world. Kwa hivyo chumvi inaweza kaa kwa muda mrefu bila kuexpire. Wewe ni mara ngapi unakaa kwako bila kuharibika? Kama wewe ni chumvi ya dunia, ni mara ngapi umeharibika nyumbani? Ni mara ngapi umeharibika hata kanisani? Kuharibika. Najua watu wameharibika, mioyo yao imechafuka. Ni andũ ũrona gũkũ mzee, lakini watu wako na mizigo ndani ya mioyo yao, mathũkire ngoro tene. Ona tũngĩina rwĩmbo rũrĩa geithia mũndũ ũmwe nĩ ũmwendete, oe moko na igũrũ, ndangĩgeithia ũcio mũrigaine nake tondũ nĩ thũ yake na me kanitha-inĩ. Geithia mũndũ na mũrora ũguo, geithia, geria woe guoko igũrũ. Geithia ũcio ũngĩ, ona ũyũ ũngĩ nĩ hĩndĩ mũrahĩtanirie nake juzi. Geithia ũcio ũngĩ. Koraga rwĩmbo rũu rwa geithia andũ manyitĩte moko ũguo kanitha-inĩ. Magĩte mũcamo, kazi ni kuweka mikono wapi? Kuweka mikono. No ũcio ũngĩ agetwo nĩ mũihũrie roho. Geithia ũcio ũngĩ. Na ti moko aroya igũrũ, nĩ kwebuka arebuka njirani. Geithia ũcio. Haleluya, geithia ũcio ũngĩ. Agĩkorwo nĩ Jesũ rĩu arageithia. Hakuna Yesu unasalimia hapo. Ondoa chuki, moyo wako uwe na ladha. Asifiwe Bwana. Ni watu wangapi mmechukia? Hebu imagine ile first born yenu ambayo umechukia uongelezaji. Ile imejeka na pale mbali kuliko na kwenu. Unaiona? Si unaiona? Ile first born imejeka mbali kuliko na kwenu kidogo. Ni wangapi mmechukia first born zenu hapa? Ati kwa sababu umechukiana mpaka mtoto wako unamwambia ndigacoke huko kwa nyina ũyũ nĩnyonaga kũu niĩ reke ngwĩre ona my mother nĩoĩ na mja ndari ũguo tondũ nake nĩarona mĩtambo ĩno ni msaidi. Mimi angenikataza kwenda kwa dada yake kwa sababu walichukiana, ndarokaga kuo rũcinĩ ta ngubia, ndaheo gĩthani kĩa irio nĩ tata, ngambata ndikũrĩra kũu, ngwambata nakĩo nyũmba gwitũ mpaka kwa nyumba. Mama ananiuliza, umetoa wapi? Kule nikataza kwenda. Si nilikukataza kwenda huko? Namwambia we, mimi mkidharauliana na huyo sikuwa hapo, chuki zenu msiniingizie.
Tumegawisha watoto wetu laana kwa sababu unawaingisha katika inheritance ya chuki na neighbor zako ambao uongeleshani nao. Wamenana na mũndũ ũcio ũngĩ, tiga kũingĩria ciana ciaku rũmena, reke ciana ciaku ciendelee gũkorwo ciĩna mũcamo mwega wa Ngai. Ai, ukichukiana na jirani yako, wacha kukataza watoto kupendana na wao. Kama kuna mtu anapenda amani kwa familia ni mimi. Niĩ njaragia na andũ othe nginya arĩa mataragia na my mother na my father. Mimi naongea na wote because I want to be different. Chumvi lazima iwe tofauti na vitu vingine, kuwa tofauti. Mimi hata ukijifanya hutaki kuniongelesha na ujifanye umeangalia huko. Kwa nini kwina namna kwina andũ ũcemanagia nao agetua nĩ kũina rwĩmbo rwa kĩroho na kũu thĩinĩ nĩgetha ndũkamũgeithie. Na gaka ũguo wacemania nake ndĩramenya wĩ mĩtugo ĩyo wa Kamau akumie mwathani nake tondũ nĩ wacemania na jirani na mũtiraragia nake, badala ya kuleta uradha ũgetwo nĩ gathimũ ũrahũra. Hey, hello. No ũrahũrithia thimũ nĩgetha mũtigacemanie nake ndũkamũgeithie ũcio. Si Bwana tusaidie wapendwa, tusiwe na chuki ndani yetu na tunaenda mbinguni. Tuwe na ladha ya kiroho ambayo itafanya tukaurithi ufalme wa mbinguni. Lazima leo tujifunze hii tabia ya kiroho. Hata kama ni sitaguza scripture zingine, no nginya twĩbundithie na cumbĩ wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Chumvi inakaa muda mrefu bila kuharibika. Tori ũcio ũngĩ, we nĩ ũthũkĩte ngoro nĩ ũndũ wa andũ arĩa makwĩhĩtĩirie. Hau matingĩkũria, hau ndangĩkũria. Nĩ ũthũkĩte ngoro. Wona thũ yaku rĩ, nĩ ũthũkaga ngoro. Ukiona adui yako unaharibika moyo, roho inaharibika, tunasikia huyu sitaki kuona. Pastor, tiga kũnjiguithia pastor ũcio na Jesũ agĩũka ndikirekera ũcio ndikirekera niĩ nĩkĩũĩ ũrĩa njiguaga pastor. Hai, tusameheane wapendwa katika jina la Yesu. Si leo uende usamehe hiyo firstborn yenu. Si leo uende usamehe hao majirani. Hiyo hakuna amen. Kama huwezi samehe huyu naona, usidhani hata uko kwenye huoni utaenda. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, chumvi inatumika, it normally used in daily basis, inatumika kila siku. Daily. Hapa watu wengi sukari na sukari hawatumiki kila wakati. Na sukari ikikosa nyumbani hana stress, na hata hawezi enda kuomba jirani sukari ikikosa kwa nyumba. Lakini chumvi ikikosa lazima tena na ile kafafa. Unajua ile kifuniko ya inafunika chumvi yako yote. Utaenda na yako kifuniko mwambie jirani nisaidie chumvi, kwa maana chakula hicho hakiwezi kulika bila chumvi, afadhali uende ukaombe chumvi. Nataka kumaanisha hivi wapendwa, hata kama ukwenda ushirika, thiĩ ũgakomba kiugo kĩrĩa mũndũ ũcio ahunjĩirie, thiĩ ũgakomba, thiĩ ũkahoya kiugo kĩu. Si wapenda ni kweli? Si ukikosa chumvi unaenda kuomba. Na kwa sababu ulitira ushirika, si ulikosa hiyo ladha ya ushirika, ulienda kuomba nini walihubiriwa? Kwa sababu wewe unakosa hata ambao hawakukuja leo watakuja kuomba ladha ya kile ambacho kilihubiriwa leo. Lazima tujifunze kuwa tunatumika kila siku. Chumvi inatumika kila siku nyumbani na inatumika sana hata kuliko sukari. Kwa maana unaweza pika breakfast utaitumia, unapika lunch time unatumia hiyo chumvi, unapika supper unatumia chumvi, lakini chai utapika mara moja asubuhi ikae kwa thermos mchana mzima. Lakini chakula unakuta ya kwamba wakati wowote unatumia na kuongeza wakati wowote. Ile chumvi inatumika sana kila siku, haitumiki siku moja kwa wiki, inatumika siku. Usitumike tu Jumapili. Bwana asifiwe sana. Usitumike tu Sunday, tumika siku zote kama chumvi inavyotumika kwetu manyumbani. Bwana asifiwe. Chumvi inatumika kila wakati katika jina la Yesu Kristo, na inatumika kila wakati kuongeza ladha. Hata mahali ambapo haukubaliki na watu, ongeza ladha, ongeza ladha. Chumvi Wakati iko kwa chakula hawezi iona, lakini unasikia ladha yake. Nasikia ladha yake. Ikiwa kwa chakula hawezi, lakini unasikia. Unaweza kosa kuonekana kila mahali, lakini ongeza ladha. Ladha yako isikike. Bwana asifiwe sana. Unaweza kosa kuonekana katika ushirika kwa maana umeajiriwa kazi ambayo inatokea hata saa 10 za jioni, lakini ladha yako inasikika katika ushirika. Ladha yako inasikika katika kanisani hata wakati umetira. Inajulikanaga umetira. Lakini si wewe wale watu wa kutisha watu. Kwa sababu sasa wewe ni mwimbaji maalum. Sema nireke njikare thĩ nyone mangĩina itarĩ kuo. Reke mwana njikare thĩ nyonere mangĩina itarĩ kuo. Sasa wewe umepewa kipawa cha kutisha ama cha kuweka ladha? Ta nĩ ũgaikara thĩ mũthenya ũmwe wewe ũinithagia wone. Hĩndĩ ĩyo nĩũkamenya cũcũ ũyũ no aine na roho nĩagacuka. Cũcũ akainithia ũregete na kĩo kĩu gĩaku gĩtĩ-inĩ. Cũcũ ainithie kanitha ũgĩe mũcamo na kũgĩe roho mũtheru gũkĩra ũrĩa wĩinithagia we. Ai, tusiwe na vipawa za kutisha kanisa na za kuringia wengine na za kuwa na kiburi. Tuwe na vipawa za kuongeza ladha kanisani. Mimi kuna kitu najiulizaga, nisijifanye hapa mchungaji kijana hadi nianze kulingia wale wengine, hadi sasa mimi ndio mchungaji huku Giligili mzima, kijana ambaye ameokoka sana. Sasa nafaa kujiuliza, wakati sikuwa nimeokoka neno lilikuwa linahubiriwa, na wakati nitaondoka dunia hii neno litazidi kuhubiriwa. Na vitishi na kutia wapi wapendwa? Ukimenya ũguo ndũngĩkorwo wĩna mwĩtĩo thĩ ĩno. Hii maringo kidogo kidogo watu wako nayo ya kiroho ni kwa sababu ya kutofahamu maneno ya kiroho. Mimi najiuliza hiyo swali sana. Mungu, si wakati sikuwa neno lilikuwa linahubiriwa, na wakati sitakuweko si neno litahubiriwa? Na unajua kunyenyekea, kwa maana chumvi nimekwambia si lazima ionekane, lakini ladha yake. Mimi naambia Bwana, hata nikiomba viwete watembee nisionekane, lakini ladha ya Bwana ionekane ndani ya viwete. Ai. Hata kanisani mimi naambia watu wachunge sana. Sio watu wote unaangalia kwa televisheni ni wachungaji wazuri. Na mwenye anataka kupigana apigane hata mitandaoni. Hiyo ni kweli. Tia uchi othe ega na sio wahubiri wote wanafaa kukuwekelea mikono. Mimi naangalia, najua mimi najua kupima mambo ya kiroho sana. Unaangalia mtu vile anatoa mapepo, unasikia anasema na wewe pepo mko wangapi? Zinasema mko wangapi? Tuko 10. Zinasema moja moja, toka kwa jina la Yesu. Ta imagine okorwo mũhunjia ũcio nĩatũmĩtwo arute ngoma iria ciarĩ 2000 he mũndũ, angĩerire ngoma 2000 ciume, rĩa mbere toka wa kwanza, wa pili, mpaka afike rupili, angefikisha kweli? Kitu ingine, unasikia mtu anatoa mapepo, unasikia pepo imeulizwa mko wangapi, zinapigwa makofi pili, zinasema, zinaulizwa mumeenda, zinasema tumeenda. Hizi zinasema tumeenda, zinaongea zikiwa wapi? Mumeenda, tumeenda. Hizi zinasema tumeenda, zinaongea zikiwa wapi? Think twice spiritually. Hizi vituko na sarakasi, maandiko maugĩte atĩrĩrĩ, arĩa mendete Mwathani na mena mũcamo wa Ngai mariumagwo thutha nĩ ciama na morirũ, ti ciama marithiaga gwetha, nĩ kĩama kĩ mariumaga thutha. Bwana asifiwe sana. Miujiza zitakuwa zinawafuata, sio nyinyi mtafuata miujiza. Si ati umesikia Pastor Fire Fire unafuata yeye, hapana. Ukijuana na Mungu upokee ladha, miujiza itakufuata wewe. Bwana asifiwe. Hii maneno ya kusema ati pepo zimeenda, hii maneno ni vituko na sarakasi. Na ukipatana na pepo bubu haiongei, utafanya namna gani? Kwa sababu kazi ni kuuliza kama umeenda. Hiyo kisema na ngoma ile taragia gĩtumumu gĩtira gĩtaragia. Pepo ambayo haineni. Pepo zilikuwa zinamwona Yesu Kristo kwa sababu ya Yesu kuwa na ladha. Abu angalia, yule mwanaume alikuwa akilala kwenye makaburi na kujikatakata kwa mawe, zilimwona Yesu zikakimbia, zikamwambia usitumalize.
Pepo zinapokuona wakati uko na ladha, hata sometimes hauna ushinde pale tukiziambia toka, ni unazicommand. Ngoma tutiri arika yake tutire utuke muthaitha ati kana akuma kana ndakuma, no wagia mucamo wa Ngai uria mwiraga ondoka kwa jamii, anaondoka. Wewe uchawi ondoka, anaondoka. No tukuigwaga nginya ndundu gwaku wage najua sasa zamani waiguage ndundu wĩ wage pastor thimũ. Pokea chumvi na ladha ya kiroho. Ukisikia mapepo kwako unasema I am covered with the blood of Jesus Christ. Lakini kama hatuwezi kemea mpaka kapepo kahoma, lazima upige simu kwa mchungaji, iko shida mahali. Iko shida mahali. Lazima tujifunze kuomba. Lazima tujifunze neno. Washirika tunadanganywa. Nendeni mjifunge, mpatane na Yesu. Yesu alisema namna gani? Kwa wale wanajua maandiko, Yesu alisema nimeenda kuandalia makao, ikimalizika nitawakuja. Hawa wanajifunga wapatane na yeye, ni neno hawajui kusoma. Soma neno, litakuongeza ladha. Hautadanganywa na makatapeli wa kiroho. Nikimalizia niseme ya kwamba chumvi inatumika kuponya madonda. It's normally used to heal a wound. Wakati kitambo shosho wetu ambao hawakuwa wamepata madaktari wa kitambo, wakati mtu alikuwa anapokea kidonda mahali, walikuwa na kuosha na maji ya chumvi na wanakuosha vizuri, na baada ya siku kadhaa kidonda kile kinakauka, kinapona. Kwa hivyo chumvi ilikuwa inatumika kuponya hata magonjwa ya tumbo. Wakati umeumwa na tumbo, Joshua alikuwa anachukua chumvi anaweka kwa maji, anakoroga vizuri, kisha ananiambia mtoto wangu unywe na maumivu ya tumbo itaisha. Na for sure nilikuwa nakunywa maji ile kwa dakika chache tumbo inatulia. Kwa hivyo chumvi inatumika kuondoa magonjwa. Bwana asifiwe sana. Wakati umekuwa chumvi, kuna magonjwa utaweza kuondoa katika jamii yenu. Si kusema kwa sababu Joshua alikufa na kansa, hata wewe utakufa na kansa. Ukiwa chumvi ya roho utaondoa hiyo chain na ambayo inaendelea katika familia yenu. Ati lazima Luka alikufa na pressure, ati sasa first born amekufa na pressure, hiyo jamii inakufa na pressure. Hapana, una uwezo wa kuondoa kila magonjwa katika familia yenu. Bwana asifiwe. Mimi siamini magonjwa ya jamii hiyo, siamini. I don't believe on that. Siamini magonjwa ya familia ati kwa sababu Guka alikufa kwa sababu ya tondu ni akuire ni undu wa mũrimũ wa imanitaka te hiyo watu wanakunywa pombe inaua kwa tumbo nini ndio sababu alikunywa pombe ini ikaua kwa tumbo. Mimi ya yangu itaua kwa tumbo, si nipatane na Yesu nipate ladha. Ai, hii magonjwa ya kujisema atika na hii ngoja tumejinyakulia wapendwa, tuachane nayo. Niĩ pastor nĩ ũĩ niĩ ndingĩhota kwĩhinga nĩ ũndũ wa kamũrimũ karĩa gakwa. Mũrimũ ũrĩkũ waku wĩ wĩhinde we? Usiite magonjwa yako, hiyo sio yako. Kuwa chumvi, magonjwa itaondoka. Nimekwambia kwamba chumvi ilikuwa inatumika kuponya magonjwa. Ukiwa chumvi, hata hiyo magonjwa uko nayo na kunyia dawa, hakika ya kwamba inaweza isha utakapoamini. Bwana asifiwe. Situwe chumvi wapendwa. Chumvi inatumika kupunguza makali. Chumvi inatumika kupunguza makali. Wakati unakula ile maembe ikiiva vizuri, si ni kali? Kwa nini unaongeza chumvi na chumvi inakuwa kali? Yeah? Chumvi ni kali na maembe ni kali. Sasa umeongeza chumvi kwa maembe kali ipunguze makali. Kwa hivyo hata wewe unaweza pata mahali ambapo kuna ukali fulani, kuna ukame fulani ya kiroho, lakini ukiongeza ile nguvu ambazo Mungu amekupatia inapunguza ukali wa magonjwa, inapunguza ukali wa vifo. Kwa mfano, unaweza kuja mahali kuna ukali ya ajali ya barabara, na wewe utoe ukali wa kiroho, useme kwa jina la Yesu ninaamuru mara hapa katika mamlaka niliyopewa na Kristo, ajali hazitafanyika tena. Ile ukali inaondoa kufukuza ukali wa ajali. So ukali wako sometimes unaweza tumika kusaidia mahali ambapo kuna uchungu wa kiroho.
Bwana apewe sifa wapendwa. Situwe radha wapendwa. Cumbĩ ona wamĩona ũguo nĩ ũbataire gũthoma kĩũndũ kĩnene mũno harĩ guo. Kwa maana chumvi nimesema ya kwamba inatumika kuondoa ukali katika maisha yako. Na maandiko yamemaliza kusema ya kwamba na sisi kama hatuna ladha, je, si ni tutupwe tuondoke? Pengine Bwana amekuondoa katika mambo ya kiroho kwa sababu ya kutokuwa na ladha. Najua pengine ulikuwa prayer warrior. Ndumenyaga nĩ atĩa gwathire ũkĩremwo kũhoya. Ona tokorwo no wehingaga mũno o mũthenya wa Aramithi mũkehinga rita rĩmwe thaa 9 cia ũtukũ ũgokĩra kũhoya. Ndumenyaga nĩ atĩa gwathire. Tokorwo wathirie gũkĩaga mũcamo, cumbĩ ũcio ũkĩeherio ũgĩteo. Sasa umelala. Sasa unakanyangwa na maisha. Kwa maana chumvi imesema ikikosa ladha itupe ikanyangwe. Pengine unakanyangwa na maisha kwa sababu ya kutokuwa na ladha. Siku yenye nitapata nafasi siku moja nitakuja kuwafunza kuhusu neno la Mungu ni kama nyundo. Najua nyundo kazi yake ni kutwanga ama kung'oa. Naweza kuwa umekaa katika kiungo. Mungu anaona hii mtu haiwezi nisaidia hapa. Kazi ni kujaza space na umefukia wengine. Kazi yako kama pastor nakuwa hapa ni kuhubiri na anaona sina faida wote katika kiroho. Anaweza ning'oa ili alezi wengine kama mti. Najua mti, wakati mti imepandwa, mti mmoja mnono ikiweza linga iseme no niĩ mũtĩ ũrĩa mũnene gũkũ na gũtirĩ mũtĩ ũnenehete gĩthaka-inĩ gĩkĩ tani no niĩ. Ile mti wakati takatwa sikutachipuka zingine tatu mnono kwa hiyo gitina yake pale nono kuliko hii ya kwanza. Si Bwana tusaidie tuwe na roho ya kunyenyekea. Chumvi nimesema inanyenyekea sana. Wakati imewekwa kwa chakula haionekani, lakini testi yake inapatikana. Kosa kuonekana katika mambo mengi, lakini testi yako ipatikane katika mambo mengi katika jina la Yesu Kristo. Naita mzee amalizie. Bwana awabariki na watende mema tunapokuwa radha katika jina la Yesu Kristo.